Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yep.
Bwana, hizi ni za ndani kabisa na inavyoonekana kumbe wambea bwana wako sahihi.
Yeah, wanavyoviongea hawabahatishi.
Kwa sababu gani? Kama Aaliyah kweli ameweza kunaswa kwenye video ambayo jana walienda kumsurprise, by the way, yes Meti, ya kwenye birthday yake na nini alikuwa anazaliwa, kwa alikuwa ameenda kumfanyia sherehe na nini, au sio?
Yep, yeah. Okay. Yep.
Sasa kama familia ilikuwa inaficha mpaka watangazaji wenzake Aaliyah walikuwa wanaficha kwamba Aaliyah ana mimba, alafu jana Aaliyah akanaswa, sijui kamera ilichukua kwa bahati mbaya ikamnasa mimba ipo.
Sawa. Sawa. Okay. Inaonekana mjamzito ka.
Kwa sasa kama ni mjamzito, na walikuwa wale wamekataa kwamba sio mjamzito, na wambia wakasema kwamba ni mjamzito na ujauzito ni wa Diamond, wale wakasema sio mjamzito.
Sawa.
Manake kama wale walikataa sio mjamzito, sasa hivi kakutwa ni mjamzito, maneno ya wambea yako sawa, manake hata ya Diamond pia ni sawa.
Pia yako sawa kwamba yani kwa sababu inasemekana kwamba mimba ni ya Mondi na Mondi alipelekea mpaka mnyang'anya gari kwa sababu ameshazama kwa Zuchu ni nini, kwa maana yake ni ugomvi wa Zuchu, tunaamini ni ukweli kwamba Aaliyah na maana yake ni cha ukweli kwa sababu kama wamepinga hana mimba si nini, lakini kaonekana ni mjamzito na kaonekana pia kwa Mama Dangote kwenye shughuli ya Esma Platnumz.
Yani kila kitu hapa kinaanza kuwa cha ukweli.
Kwa hiyo unaona kabisa ni ukweli vyote ambavyo vinaongelewa vyote na Mondi na Zuchu ni ukweli kila kitu. Sisi hatutaki kupindisha pindisha maneno kwa sababu kama Aaliyah ni mjamzito na watu wasema kwamba oh, Mama Dangote ndo alibidi alisimamie swala la kwamba unataka kumtelekeza Aaliyah na mimba yake ateseke mtoto kama sisi ni hivyo, mimi ni hivyo Aaliyah nyie mteseke, yeye ni damu yetu. Kwa maana yake mpaka sasa hivi kwa nini tu ambao tumeviona tunaamini kabisa Aaliyah ni mjamzito. Kwa hiyo mimba ni ya Simba na yote ambayo alikuwa anaongelewa yatakuwa na ukweli. Kwa hiyo tusubiri tarehe 14 tu tuone.
Kwa manake inawezekana hata tarehe 14 isitokee hiyo ya kuvishana pete mara sijui nini, ikawa ni show tu, lakini kuna ukweli kwamba Diamond ana date na Zuchu.
Okay. Sawa. Na Zuchu. Yaani yenyewe inaweza, yani hiyo inaweza kata ipingiki kabisa na Zuchu kamnyang'anya Aaliyah. Sasa kwa sababu kwa hiyo tunasema watasingizia tena walishasema kwamba nani Aaliyah hana mimba, kwa hiyo akionekana sisi tunasema kwamba ile mimba sio ya Mondi. Ile mimba ni ya inasemekana kuna mtu alikuwa na watu washasema, unajua watu waga ni wa kweli sana. Yaani mtu anapata taarifa sometimes inakuwa ni za ndani kabisa kazipata, aidha kwa mtu wa karibu au kuna mtu ambaye yani kaona yeye mwenyewe kwa macho yake anaamua kuzileta. Kwa sababu mtu anaweza akatunga story kwamba oh, Diamond sasa hivi kuna Zuchu wana mahusiano. Yaani wewe unaanzianzia wapi? Au Diamond sasa hivi kamwacha Aaliyah, Aaliyah ni mjamzito, kwa zile za ndani kabisa zinaitagwa na watu ambao pia ni wa karibu na mtu mhusika.
Kwa sababu kama watangazaji wenzake wenda walikuwa hawajui kama Aaliyah ana mimba, lakini wambea wanajua Aaliyah ana mimba, manake hata zile zingine wanaweza wao wasijue, lakini
Ana ya. Wanasijua, lakini kuna watu ambao wa nje wanakuwa nafahamu. Of course.
Jamani, hebu tuangalie hapo video ambazo zimeweza kupostiwa. So kama ambavyo tumetoka kuona, umetoka kuona kabisa kwamba mdada huyu bwana tayari sasa hivi ni mjamzito, na comment za watu hapa tusome some kidogo.
Sawa. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ukute huyo ndio anaolewa na Diamond, alafu sisi hatujui, tunachengeshwa chengeshwa tu.
Inawezekana eh? Sasa itakuwa ni pamoto. Lakini itakuwa sio mbaya pia, itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu watakuwa wameamua kusurprise sana kwamba hiyo ndio inaitwa surprise.
Hiyo ndio inaitwa surprise.
Kwa maana yake mlikuwa mnamdhania wao Diamond kwa Zuchu ana ugomvi na huyu, lakini sasa yule anayoshangaa Zuchu yeye siku ndo anakuwa anawaimbia, afu Diamond anamvisha pete Aaliyah. Yeah, inawezekana event ni ya Zuchu ni nini, kila kitu kimeshaandaliwa, kumbe Mondi anamvisha pete Aaliyah, alafu yale mengine ya Zuchu si inakuwa imepita hivi. Kumbe ilikuwa tu ni story tu ili kuweza kwa watu kuwapoteza, tunasema kupoteza maboya.
Huyu mwingine anasema kwamba ukute kabisa jamani. Kwa sababu kwamba Mondi haowi. Sasa kwamba nimehisi hivyo hata mimi pia. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Ndo maana kwenye refresh siku hizi anaongea tu hajionyeshi, kumbe ndo sababu. Alafu akatudanganya eti yo tunataka kuja na kitu kipya.
Na kitu kipya. Kwa maana yake kwa sababu ya mimba inabidi tutafute kitu kipya sana huu unawakilishaji sa ujumbe. Kwa hiyo unakuta sasa hivi tunasikia refresh ni nini anaongea, lakini hataki kuonyesha tumbo lake lote.
Lakini sasa kama ingekuwa ni mimba ya bosi hawezi kumruhusu aende akaendelea kazini.
Msende kazini. Point kwamba huyo nimembebesha mimba.
Yaani mke wa bosi, yani mimba mtoto ni wa bosi alafu anaenyeka naye kazini.
Lakini anaweza kamuuliza labda vipi, labda una nguvu ya kwenda kufanya kazi au ni kwa upumzike. Sema najisikia tu sasa kuna mtu wa kuhost kipindi, ngoja niende tu nikafanye fanye tu, lakini nikichoka nitakwambia. Kwa hiyo unakuta haya nenda, lakini ukijisikia vibaya rudi. Unakuta tu anaenda tu kufanya kazi. Hamna hata hivyo, sio ngumu sana hivi. Unajua naongea tu kidogo nini. Fresh tu bosi anamruhusu, lakini kama ungekuwa ni wewe maana usingemwambia akafanye kazi, ungepumzika.
Masa mimi ndo bosi mwanangu.
Alafu ndo mwenye, alafu mimba ile ni ya kwangu. Kwa naambia kaa ndani pumzika, kwa sababu haina haja tena kufanya kazi. Wewe ni sasa ni boss. Yaani yule kama alivyo kina Hamisa, kina Zari, kina Tanasha.
Yaani wewe naambia cha msingi wewe sasa hivi jibrand. Ufukuzie namba za followers kama wale wengine.
Kama kina Hamisa, kina Zari. Kwa hiyo maana yake ujiweke live kwamba mimi anza kuposti mapicha picha tukiwa pamoja. Tayari Mondi hapendi hayo.
Jamaa mwingine akaja akasema kwamba mimi ningependa iwe hivyo hali ya mzuri. Kwamba hali ya uzuri wote ule usipate mimba kweli.
Kwa ule mbona, kwa hiyo maana yake uzuri ndo unabeba mimba. Kuna wazuri mbona bebi mimba hapo.
Kwa sababu kwamba hiyo ni kawaida sana mbona jamani. Kwa sababu kwamba ukute wanashuti mahali kwamba ukute wanashuti mahali yake ishaliwa.
Nani?
Sijui ukute wanashuti mahali yake ishaliwa. Kwa sababu kwamba alafu huu ukoo bwana haumpendi kweli kweli Zuhura kabisa yani, na ambavyo na yeye siku hizi bwana anajishaua ndo kabisa hatokaa kwa Mondi.
Okay. Kwamba familia ya Mama Dangote haimuelewi. Sasa kama kijana anamuelewa, nyie hata mkimkataa kwani kuna tatizo? Yaani Mama Dangote hata amchukia au Esma amchukie Zuchu, afu mwanaume kashasema mimi hapa ndo kwa yani ndo mtu ambaye ananifariji, ndo kila kitu kwangu. Hawezi, yani anasimamia msimamo. Ndio sio kwamba mnakosana sana wazazi kwa sababu ya mwanamke, ndo hiyo sasa. Mama bana, naomba niache, kama unataka kuingilia maisha yangu basi mimi tutafikia hatua mama tusielewane kabisa. Kwa hiyo inabidi sa mama amwachie tu bana, acha tu aende kwa sababu ndo kapenda, sio mimi. Na sio vizuri pia mama kuingilia mahusiano ya mtoto wako wa kiume au wa kike. Yaani kuingilia ingilia tu mahusiano yako sio poa. Kama kishafikia umri wa kuoa mwache aoe. Labda kama hiyo sehemu unayotaka kuoa kuna tabia labda za ajabu unazifahamu au zinafahamika katika jamii kwamba wale bana ile familia inaonekana huwa wana skendo hata za ujambazi, ni wezi ile familia nzima. Kwa hiyo unajikuta wewe ukienda kule maana yake hata sisi pia utakuwa unaonekana vile tuna tabia ile ile. Kwa hiyo hapo kidogo mtoto anaweza ukamshauri akaelewa, lakini tu kwamba hatumtaki yani bila sababu.
Yaani maana yake unatakiwa kuja na reason.
Sababu ya msingi kwamba bana ile familia iko hivi na hivi na hivi ili mtoto aweze kuelewa. Lakini kusema tu kwamba hatumtaki wewe mwanamke mwingine sababu sisi hatumpendi tu, hapo inakuwa ina nguvu sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.